Taarifa imepatikana kwamba kuna ajali imetokea katika eneo mojawapo la kuipakulia na kuingiza mizigo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya taarifa hizo, mamlaka ya bandari inachukua hatua ya kuweza kuwasiliana na jeshi la polisi bandari kwa ajili ya kutoa taarifa na kuhitaji msaada, kwa sababu katika eneo hili kunaonekana kuna ajali imetokea na kuna wahanga waliotokana na ajali hiyo. Hivyo tunahitaji msaada kutoka jeshi la polisi. Mawasiliano yanaendelea kufanyika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ilivyoelezwa awali kwamba ni shughuli za kawaida zilikuwa zikiendelea, ambapo mtambo uliokuwa umebeba bidhaa ambazo zinatumika katika mamlaka ya bandari umepata ajali, hivyo kuna matirio ambazo si rafiki zimeweza kuanguka chini na hivyo kusababisha madhara.
Na kwa sasa baada ya kupata taarifa, jeshi la polisi wanaingia kwa ajili ya kuona taratibu na namna ambavyo eneo la ajali lilipotokea. Polisi wanakwenda kwa in charge, wanaweka alama kwenye eneo ambalo wameelekezwa ndilo eneo la ajali, wanatengeneza njia ya kuingilia ya waokoaji na njia ya kutokea ya waokoaji.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama maelezo yaliyotangulia yanavyojieleza, baada ya jeshi la polisi kutengeneza mazingira, huku wamewasiliana na kikosi maalum ambacho ni kwa ajili ya kupambana na mionzi pamoja na kemikali, kinaitwa na kiko njiani. Kikosi hicho kinaongozwa na Incident Commander. Incident Commander huyu ni kiongozi mkuu wa kikosi hicho ambaye kwa ukaribu kabisa ataweza kushirikiana na mtu wa usalama ambaye ni security officer ambaye utamwona hivi punde.
Incident Commander ameshamuita safety officer, na safety officer moja kwa moja anaenda kwenye eneo ambalo ni eneo la kuruhusu sasa hizi timu ziweze kuingia. Moja kwa moja incident commander anamruhusu safety officer kuendelea na kazi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukiangalia upande wa kulia kwako utaona kuna dawati maalum limeandaliwa. Eneo hilo ni maalum kwa
Hivyo ziko timu mbili pale ambazo zitafanya sampling, taratibu za namna ya uchukuaji wa sampuli na kuziweka katika magari maalum yatakayokuwa chini ya uangalizi na escort kwa ajili ya kupelekwa kwa uchunguzi zaidi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mtu wa kwanza ambaye pia